Akizungumza katika kilele cha siku ya misitu duniani katika ukumbi wa zamani wa Baraza la Wawakilishi Kikwajuni mjini Zanzibar, Mheshimiwa Rashid amesema ili visiwa vya Zanzibar vibakie katika uhalisia wake, ipo haja kutumia njia mbadala ya kupata nishati badala ya miti. Amesema vizazi vijavyo vinahitaji kuona na kuitumia rasilimali hiyo ili visije kulaumu wazazi wao kama ilivyo kwa mataifa mengine duniani ambayo hivi sasa yamepotea kabisa rasilimali ya misitu.
Ujumbe huu unatafsirika kwa mazingira ya nchi yetu kuwa misitu na miji endelevu, tuihifadhi miti na misitu kwa maendeleo ya nchi yetu. Ugeni huu rasmi unanipa changamoto kubwa sana kwa idara ya misitu, namna gani tutaweza kurudisha hadhi ya misitu, kuendeleza misitu iliyopo, kuihifadhi misitu iliyopo na kuleta tija kwa wananchi, taifa letu na dunia kwa ujumla wake, jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametujalia kama alivyotujalia afya hii leo, lakini jambo ambalo tumelizembea na kuipoteza kabisa neema ambayo tumepewa.
Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Makame Ali Ussi amesema lazima juhudi ya kurejesha miti ya asili iliyokwisha potea kama vile mipilipili doria na mizambarau ifanywe sambamba na watu wanaokamatwa wakiharibu misitu wakamatwe na kuadhibiwa.
Misitu, hata ile misitu yetu ya jadi hapa Zanzibar, kwa sababu kila nchi ina misitu yake. Kama hii mipipi doria, mikocheni na miti mingine mingine, hii imepotea. Kwa hiyo tunasisitiza ifanywe germplasm conservation. Germplasm conservation, hii miti yetu irejeshwe ili iwepo, kwa sababu nayo pia kama haiko duniani huko, wakija watalii wakija kiangalia hapa ipo, ni kivutio pia.
Mkurugenzi wa idara ya misitu na rasilimali zisizorejesheka Ndugu Sudi Mohamed Juma amesema tatizo la uharibifu wa misitu lipo katika nchi nyingi, ambapo Zanzibar imetumia siku ya misitu duniani kwa kupanda miti katika maeneo mbalimbali.